QTV, we set standards.
Malengo yametimia, tumeshinda kikombe, na nilitoa shukrani nyingi hapa wiki chache zilizopita kwa wale waliofanikisha mafanikio haya, lakini leo shukrani ziende rasmi kwa washabiki wa mpira wa klabu ya Yanga. Wametupa heshima kubwa kupita kiasi. Nilikuwepo Mbeya wakati timu inatua. Jiji la Mbeya lilikuwa halifai, jiji lile halifai. Mapokezi yale sijawahi kuona kweli. Yanga mwaka amepata mapokezi makubwa maeneo yote tuloenda, lakini Mbeya walifunika. Mbeya walifunika. Sasa baada ya mapokezi yale nikawaambia watu wa Dar es Salaam, jamani, Yanga makao makuu yake kwa Dar es Salaam, tunakuja Jumapili, tumeshatamba, tunataka kwenda kuwafundisha wenzetu namna ya kushangilia ubingwa, na nyie wakazi wa mji huo ndio makao makuu ya Yanga ilipo. Mbeya washawafunika mikoa mingine, mtakubali kufunikwa na mkoa wa Mbeya? Jibu likapatikana Jumapili. Haijawahi kutokea. Mimi nimehudhuria matukio mengi makubwa yaliyohusisha misongamano na idadi ya watu, lakini kwangu mimi ile tukio la juzi ndio tukio lilohusisha idadi kubwa ya watu pengine kuliko msongamano wote ule, kwa maana ya mapokezi, kwa maana ya dhifa, kwa maana na itifaki nyingine. Juzi ilikuwa ni balaa. Tumetoka airport around saa 5:30, saa 6, tumefika Makaunda saa ngapi? 10 kasoro. Nimekaa kwenye gari, yani sasa unatoka tu zako labda Morogoro hivi, mtu alitoka airport hajafika bado Kaunda, wewe mtu wa Morogoro unakuja Dar es Salaam unawahi, unamkuta. Wana Yanga juzi walituheshimisha sana. Wameheshimisha Yanga, wameuheshimisha mpira wa miguu. Yaani tafsiri ni kwamba mpira wa miguu ndio kitu kinachopendwa na kufuatiliwa zaidi Tanzania kuliko jambo lolote. Ndio tafsiri ya juzi. Hakuna tafsiri nyingine yote. Na hawakuheshimisha tu mpira wa miguu kwa maana ya mpira wenyewe, lakini wameheshimisha nchi kwenye bara zima la Afrika na baadhi ya nchi duniani. Tumeona mitandao mingi ya nchi nyingi za Kiafrika ikiduwazwa na paredi ya juzi. Nitumie neno kuduwazwa. Kila mtu anashangaa, Ahli wanafanya parade, Raja wamefanya parade, Mamelodi wamefanya parade, lakini parade ya Yanga ilikuwa funika bovu. Afrika nzima msimu hakuna parade kubwa ya kifootball iliyozidi Young Africans Jumapili, haipo. Sasa ni heshima sio kwa Yanga tu, lakini na kwa nchi. Na kwa nchi, TFF, bodi ya ligi, NBC. Juzi nilikuwa nawaambia wenzangu kwenye management, jamani, maana mnavutana kidogo, tunashauriana, jamani, kombe la bodi ya ligi wao ndio na TFF, twende wapi? Kwani tusichukulie kwa Mkapa? Wengine jamani, twendeni tukachukulie wapi? Kaambia raha ya kutoka na kombe Mbeya kuja nalo hapa Dar es Salaam itasahaulika, hii itakuwa ya kijani na njano. We made it. We made it, alhamdulillah. Nyomi lile kama tungekabidhiwa kombe pale kwa Mkapa, sawa, watu wangetoka nalo na maandamano, lakini ile hamasa iliyofanyika ya kutoka nalo mkoani kuja nalo hapa was amazing. Katika moja ya siku ambazo sitazisahau katika maisha yangu ni mapokezi ya juzi. Yalikuwa mapokezi makubwa sana, kusema kweli. Wana Yanga, Salute kwenu, heshima kubwa. NBC ambao ni wameweka pesa, wameona value ya wao kudhamini ligi.